Katika chaneli yetu ya JWS Clinic, inaitwa Dr. Jimmy, na leo nitaongelea changamoto ya mtoto kutoa matongotongo. Mtoto kuamka asubuhi anakuwa na matongotongo machoni, ya unakuta wengine wanasema ni uchafu, ila unakuta ni matongotongo. Tukiongelea matongotongo ni vitu kama usaha, wengi wanafahamu. Tukisema matongotongo sio neno geni. Sasa wengi wamekuwa watoto wao wakipata changamoto hii na hawajui suluhisho lipi la kuweza kuchukua. Sasa hii changamoto inawezekana kuitibu ukiwa hapo nyumbani. Njia ni rahisi tu, kwamba tujue kwamba haya matongotongo yanatokana na nini. Matongotongo yanatokana na maambukizi ambayo mama huyapeleka kwa mtoto akiwa alijifungua akiwa na magonjwa ya zinaa. Tunaongelea kisonono, kaswende au chlamydia au maambukizi ya bakteria ya fungus wa chlamydia. Ni kwamba anaweza kawa na changamoto ya mtoto kupata matongotongo. Kwa hiyo ni moja ya sababu ambayo inapelekea mtoto kuwa na matongotongo, mama kujifungua ili hali alikuwa na magonjwa haya ya zinaa. Lakini wengine wameenda zaidi mbele zaidi, mtu akiwa na maambukizi kwenye via vya uzazi, kuna namna ambavyo anaweza akamwambukiza mtoto hii changamoto ya kuwa na matongotongo. Kwa hiyo kama una mtoto wako anatoa na matongotongo, anakuwa na matongotongo, ni rahisi sana. Wewe mama, mtoto wako mkamlie maziwa yako ambayo unamnyonyesha, mkamlie kwenye macho, yani kwenye hizi sehemu ambazo zinatoa matongotongo. Fanya hivyo jioni kabla ya kwenda kulala. Fanya hivyo kwa siku 7 na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuwa amepona. Kwa hiyo kama una changamoto ya mtoto kutoa matongotongo, basi hiyo ndio tiba ambayo utaitumia ukiwa hapo nyumbani, kirahisi sana kabisa, bila kuwa na changamoto. Kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, basi usahau subscribe ili kuweza kupata dondo zetu za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.